Leo sijui Willy Paul kalala na kuamkia upande gani, lakini ameona amkumbushe Mheshimiwa Rais wa pale nchini Kenya William Samoei Ruto. Anamwambia kwamba yuko tayari kuikalia ofisi ambayo waliizungumza mapema. Sijui ulikuwa mwaka gani huu, lakini mheshimiwa alisema kwamba wamezungumza na Willy Paul kwamba wanataka wafanye ku create ma content na nini ili kuupeleka muziki wa Kenya pale juu mazee. So yeah, Willy Paul yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost a picture akiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, alafu akaandika, "Dear Mr. President, I know you are a man of your words. Not just that, you are also very God-fearing. Men of God don't lie, and I've never seen you lying to anyone. Now, remember this tweet." Alafu kwenye mabano akaweka next slide. Alafu akasema, "We agreed to partner and make the industry bigger and better." Big and better, yes. Alafu anasema, "I'm now ready for the office we talked about." Alafu kwenye hiyo slide ambayo ametuelekeza kwamba next slide ni kwamba Mheshimiwa Rais back in days ali post picture akiwa na huyu Mr. Willy Paul, alafu akaandika, "During an engagement with Wilson Abubakar Radido, popular known as Willy Paul of the popular hit song Sitolia." Nafikiri ni back in days kwa sababu hii goma si ya kitambo sana. Alafu akaendelea kuandika, "We agreed on partner in our journey to make the creative economy flourish. Karen, Nairobi city country. I mean Nairobi country." So yeah, he said what he said, na leo Willy Paul ameamua aje akumbushie hapa. Nimeona comments tofauti tofauti hapa, watu wanamwambia anasema uliahidiwa unakumbushia leo. Okay, anasema Opondo ameishiwa content. Sema Wakenya nikisoma comments zao zisije zikawa za matusi, matusi yao mengine siyajui, alafu ikawa shida. All in all, Willy Paul anamkumbusha rais ile ahadi ya kuendesha hiyo ofisi ya kwamba waweke mambo sawa kwenye muziki. Una lolote la kusema? Drop your comment there. I'm your girl Sarafina Jerry. Binto Jerry. Bye bye.